Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametoa wito wa moja kwa moja kuwataka watu wa Lebanon kuiondoa Hezbollah ili kuepuka uharibifu na mateso kama yanayoendelea ukanda wa Gaza. Tamko la Benjamin Netanyahu linakuja wakati Israel ikipanua uvamizi wake wa ardhini dhidi ya Hezbollah kwa kutuma maelfu ya wanajeshi katika eneo jipya kusini magharibi mwa Lebanon. Netanyahu pia amedai kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF limemuua mrithi wa kiongozi wa zamani wa Hezbollah Hassan Nasrallah, lakini jeshi hilo baadaye limesema kuwa haliwezi kuthibitisha kifo cha Hashim Safieddine aliyeuawa katika shambulio la Israeli kusini mwa Beirut. Kwa upande mwingine, msemaji wa IDF Daniel Hagari alisema siku ya Jumanne jioni kwamba wanajeshi hawajaweza kuthibitisha madai ya Netanyahu na waziri wa ulinzi wa Israeli kwamba Safieddine aliuawa katika shambulio hilo, na kuongeza kuwa IDF inachunguza matokeo ya operesheni hiyo. Hata hivyo, Jumanne ya wiki hii wapiganaji wa Hezbollah wameendelea kurusha makombora kuelekea mji wa bandari wa Israeli wa Haifa kwa siku ya tatu mfululizo na kuwajeruhi watu takriban 12 wakati wa hotuba ya video iliyotolewa kwa watu wa Lebanon. Hii ni info update za Manara TV na mimi ni Saumu Hassan. Usisahau kusubscribe chaneli yetu na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.